Michezo mbalimbali na msimu huu wa sikukuu, dekoda ya Star Times ile antena unaipata kwa shilingi 49,000, wakati ile ya dish kwa shilingi 69,000. Unaendelea kutazama michezo mbalimbali, La Liga, FA Cup kule England na michezo mingi ambayo inaonyeshwa na Star Times. Tamthilia pia bado zipo, usisahau NBA nayo inakuja, utaitazama kupitia Star Times. Kuna taarifa mbalimbali kuhusiana na urejeo wa michuano mikubwa ya tennis kwa maana ya Grand Slams kwamba zinaanza lini. Sasa taarifa kutoka ATP ambako ni chama ambacho kinasimamia michezo ya tennis kimeeleza kwamba Februari 8 kwa maana mwaka 2020 2021 ndiko ambako Grand Slam ya kwanza itaanza kutimua vumbi pale Australia, na hii ni Australian Open ambayo itaanza tarehe 8 ya mwezi wa pili. Imekuwa tofauti na miaka ya nyuma kwa sababu ya mlipuko ama maambukizi ya virusi vya korona. Miaka ya nyuma ilikuwa inaanza mwezi wa kwanza, lakini sasa imesogezwa hadi mwezi wa pili. Mengi yamekuwa yakiulizwa kutokana na uwezo wa wachezaji ambao wamekuwa wakijieleza kila siku maandalizi yao kuelekea michuano hiyo. Tuliona siku za hivi karibuni Roger Federer ambaye anaongoza kwa kuchukua mataji mengi zaidi kwa wanaume ya mchezo wa tennis, yeye akisema kwamba huenda kama atasumbuliwa na majeraha katika michuano hiyo ya Australian, pengine inaweza ikawa ni michuano yake ya mwisho kushiriki na kuamua kustaafu katika mchezo wa tennis. Kumbuka michezo hii ama michuano hii upande wa wanaume ni